Patiwa jumla ya shilingi bilioni 1.7 na lami imekamilika na taa zimewekwa. Kwa hiyo mambo ni mdundo. Mama Samia anafanya kazi kubwa na kazi zinaendelea. Hapa ninapokueleza, nimempelekea maombi mengi waziri wa ujenzi na amekubali ya kupandisha barabara ile ya kutoka Kisesa kwenda Kayenze kilomita 19, huku ni lami, huku ni truck road, kule ni TANROADS. Kwa hiyo pale ni kilomita 19. Yuko pale, amekubali waziri yuko hapa na hana maneno na jambo hilo. Juzi hapo nimempelekea kupandisha barabara ya kutoka Kisamba rami kwenda Bariadi kupitia Salama. Napo amesema sasa na watuma wataalamu wake waweze kuzipitia zile barabara ili waweze kuzipandisha kwenda TANROADS. Nimempelekea ombi la barabara kutoka Kabila pale TANROADS kwenda Itilima Simiyu ambako na kuna TANROADS kwa wanapokezana. Amesema atawatuma wataalamu wake waje wapitie na kuweza kuona. Hapa nilipo nachungulia kidogo Wizara ya Maji na Wizara ya Fedha, kuna mradi mkubwa wa vijiji 9 pale kata tutapewa bilioni 30 miradi hiyo ya vijiji 9. Kuna miradi mingi ningeweza kuitaja, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Hassan ni ukweli usiopingika. Kazi ambayo ameifanya kwa miaka hii mitatu ni kazi ambayo haina kipimo, ni kazi ambayo kwa kweli amekusudia Rais kubadilisha mazingira ya wilaya zetu kuwa tofauti ya miaka 40 iliyopita. Nataka nikuhakikishie kula Mama Samia Dr. Suluhu Hassan apata za kutosha, kwa sababu hatuwezi kumnyima, tutachuma dhambi. Mungu awabariki sana.
CCM oye! Ale Selema, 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 Samia Selema. Haya, nina uhakika mpaka sasa hivi hizi takwimu sikuomba kwa ajili yenu, mmekuja kwa sababu mnamwamini Dr. Samia. Takwimu hizi nimeziomba kwa sababu ya wale walioko nyumbani, ambao wengine wanachungulia kusema, lakini vyombo vya habari vimeamua kuwafikishia taarifa sahihi. Takwimu hizi zinadhihirisha ya kwamba Mheshimiwa Rais hatumdai, kwa sababu kila ombi analopelekewa anahakikisha anatoa majibu. Nyinyi ni washahidi, na waliosimama ni viongozi wetu, wabunge wenu. Ningetamani nisiondoke hapa bila kumsikia hata mwananchi mmoja. CCM oye! Sijasema mnyanyuke, nimesema ningetamani. Sijasema mnyoshe vidole, nimesema ningetamani. Wakati mwingine kwa nini tunatamani? Na sisi tupate picha halisi ya kile tunachosoma kwenye makaratasi na kilichopo mtaani. Unaweza ukasoma kwenye makaratasi taarifa ikawa nzuri, ukatembea kifua mbele, kumbe wananchi wanakuzomea kwa sababu mambo hayajakaa sawa. Uzoefu wangu unaniambia kwa muda huu mfupi na uzoefu wa kufanya kazi serikalini, unapompata rais mwema na mwenye moyo wa upendo kama dada wa kanda ya Ziwa Dr. Samia Suluhu Hassan, unakuja kukutana na watu ambao wanawahudumia wananchi kama vile watumwa kwenye nchi yao.
Kila siku utapewa tarehe, njoo kesho, njoo kesho. Faili lako hatulioni, dokumenti yako imepotea, hatuna hela ya mafuta. Inakuwa ni kuzunguka tu. Sisi wenye ilani tunataka sana wananchi wawe na furaha na serikali yao, ili tunapoomba kula mnatupa kula kwa furaha. Maelezo yaliyotolewa hapa, changamoto zilizobaki ziko mbili. Changamoto ya kwanza ni rushwa katika utekelezaji wa miradi. Unakuta rais ameleta pesa ya madarasa, watu wanapiga wanajenga chini ya kiwango. Ameleta pesa ya ujenzi wa kituo cha afya, watu wanahangaika. Baada ya kufanya ile kazi wanataka kuchukua fedha. Lakini la pili ni uzembe tu. Kuna watu wengine ni wazembe tu. Yaani unajiuliza, kwani wali? Ngoja niulize swali. Ushawahi kwenda kwenye duka ukakutana na muuza duka, umekosea kwenda kununua kwenye hilo duka? Oh bwana, abantu bageko. Au unaenda sehemu kwenye kabaa, anakuambia hakuna. Unamuuliza kuna soda gani? Anakuambia wewe unataka soda gani? Si nimeshakwambia nayotaka. Unamwambia usinitafutie koka. Na hiyo tumeishiwa. Yaani unaenda kwenye duka lake, unaenda kununua bidhaa ili apate yeye mshahara, apate mapato, lakini majibu anayokupa kama wewe umekosea. Watu wa namna hiyo tunao na serikalini. Wako kwenye maofisi yetu. Hao ndio wanaomchonganisha. Wengine wako kwenye idara zetu za ardhi. Wengine wanafikiri wamefanya si kosa la gani. Mtapata nafasi ya kusema, lakini maelekezo ya chama chini ya Ngolo, katibu mkuu wetu, ametuambia nendeni kwenye ziara, waambieni kamati za siasa za wilaya na za mikoa kila mara zitathmini mwenendo wa utoaji wa huduma wa halmashauri zao. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza na mikoa mingine ambayo kupitia vyombo vyetu vya habari vilivyoamua kurusha live leo. Najua ndugu zetu wa Star TV wako live, najua ndugu zetu Wasafi, najua millard ayo na channel nyingi sana. Wale wanaotutazama na kutufuatilia, maelekezo ya chama, kamati za siasa za wilaya ambazo mkuu wa wilaya ni mjumbe, kamati za siasa za mikoa ambao wakuu wa mikoa ni wajumbe, wafuatilie kwa ukaribu utendaji kazi wa halmashauri zao katika kutoa huduma kwa wananchi. Pale wanapobaini kuna mtumishi mzembe au kuna mtumishi anatajwa kwa kula rushwa, lazima wachukue hatua. Mfano, nilikuwa Kagera. Kuna dada yangu mmoja nilimkuta Kagera, si kama amekuja hapa. Dada mmoja tumemkuta Kagera, tena ni mwalimu. Kanunua gari kwa kukopa. Ule mkopo akawa anaulipa kwa mshahara wake. Njema zikawahi, gari kaipeleka gereji, wakaenda kuichukua gari gereji. Walivyochukua gereji, kaenda anaomba asaidiwe kufuatilia ile gari yake, akaomba milioni 2. Fikiria huyu mtu amekopa kununua hiyo gari na bado anakatwa mshahara. Watu wanaohusika badala wasimamie haki wanamuomba tena pesa. Dada watu katafuta hiyo pesa akawapa. Gari akaenda kukamatwa Nyanga. Ajali. Imevutwa gari mpaka ikafika Kagera. Matokeo yake yule mtu aliyemdhamini Kwa kule dada alipata msiba wa baba yake, alifariki hapa Bugando, akaja kuzika. Alilazimika anarudi Bukoba, anakuta yule aliyemlalamikia wale mkamata na gari kaaminiwa, lakini nyaraka za udhamini zimepotea na aliyemdhamini hajulikani ni nani, na gari imekuwa scraper pale miaka mitatu anahangaika nayo. Dada watu aliongea kwa machozi na maumivu. Nikamwahidi kwa kumuuliza, gari yako shilingi ngapi ulikuwa umenunua? Anasema ni mkopo, nilikuwa nalipa taratibu, lakini jumla ilikuwa milioni 15. Leo nimekuja na milioni 15 yake nimkabidhi. Na nimwambia aje hapa Mwanza, kama yupo taka tumkabidhi pesa yake. Lakini moyo wangu unaniuliza, unajisikia raha gani kula pesa ya mtu anayetoa machozi na kukatwa mkopo akiwa ni mtu wa hali ya chini? Kwa hiyo wako watu wa namna hiyo kwenye ardhi, wanadhulumu ardhi. Ardhi haidhulumiwi, anaongea. Wako watu wa namna hiyo, anamkamata mwendesha bodaboda, anamtisha, anachukua bodaboda yake, anakatisha maisha yake. Jamani, huyu machozi yake mtayalipa. Ifike hatua tuwe na hofu ya Mungu. Mali yoyote ya rushwa haitakuacha salama. CCM oye! Narudia tena, rushwa, rushwa, rushwa ni kansa. Tusikubali watumishi wa umma kwa sehemu ya kuwafanya watu watoe machozi yao. Na mama zangu, inawezekana ni haki yake, lakini karatasi ile akaamua kufungia kitumbua. Anajua hakuna kufumbua kwa sababu ni mali yake. Akifika pale unamhoji maswali ya kitaalamu kabisa, hili unajua kwamba ni haki yake. Nimekuja kuwaomba ndugu zanguni, tumuogope Mungu. Maandiko matakatifu, ukipata ulimwengu wote alafu kakosa ufalme wa mbingu, itakufaidi nini? Utaona una magari mazuri, unakula vizuri, uko kwenye nyumba nzuri, unapeleka watoto wako international, lakini unakosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya tamaa ya dunia. La hasha. Tumuogope Mungu. Hakuna imani inayoruhusu rushwa. Na bana malabise, haijalishi walikuwa wanacheza ngoma za bokoboko, haijalishi walikuwa wanacheza ngoma gani, lakini hawakutufundisha kuwa wala rushwa. Ni rai yangu kwa watu wote wanaofanya kazi kote kule. Wewe kilia ananyoa pale, unambambikizia kesi. Au garage mtu anatengeneza gari, fundi pale, unamtafutia hatia. Mbunge anahangaika usiku kucha baridi, wakati mwingine mvua inamnyeshea na hatarisha maisha yake, unamuumiza. Mimi nikiomba sana sana, na ndio maana mimi katika nafasi hii namsihi Mungu sana, nisifanane nao, nisiwe nao, na wasiwe sehemu yangu, kwa sababu mimi nimeuona wema wa Mungu kwa kuishi katika uaminifu. Hajawahi kunipungukia.